Za Injili Christina Shusho ameingia katika orodha ya waimbaji wa nyumbani watakaoshiriki tamasha la kumshukuru Mungu baada ya uchaguzi mkuu kufanyika kwa amani. Uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani uliofanyika Oktoba 25 mwaka huu, na kabla ya hapo Msama Promotion ilifanya tamasha la kuiombea nchi amani. Taarifa zaidi ya Steven Moyo.
Tamasha la kumshukuru Mungu litafanyika jijini Dar es Salaam Desemba 25 katika sikukuu ya Christmas na kuwashirikisha waimbaji wa nyimbo za Injili wa ndani na nje ya nchi. Alex Msama ni mkurugenzi wa taasisi inayoandaa tamasha hilo, ambaye katika mkutano na waandishi wa habari akaelezea mipango yao ya kuwa na waimbaji wa ndani na nje ya nchi.
Maandalizi ya tamasha letu la Christmas la kumshukuru Mungu kwa ajili ya kumalizika uchaguzi kwa amani na upendo yanaendelea, na ninavyowaambia ni kwamba sasa hivi tuko katika kutangaza waimbaji ambao watashiriki kwenye tamasha hilo. Tuna waimbaji wa ndani na tuna waimbaji wa nje.
Rose Muhando ambaye ametamba na nyimbo mbalimbali za Injili anathibitisha ushiriki wake kwa tamasha hilo na anavyojiandaa kutumbuiza Watanzania.
Mimi nimejiandaa vizuri sana kwa ajili ya siku ile ya Christmas, kwa ajili ya tamasha kubwa ambalo litafanyika siku ya tarehe 25, siku ya Christmas, tamasha la shukurani. Mimi nimejiandaa vizuri.
Maandalizi ya tamasha hilo yanaelezwa kwenda vizuri, ikiwemo kuwapata waimbaji kutoka Afrika Magharibi, Marekani na Uingereza. Mratibu wa tamasha hilo William Kapagawa anaelezea maandalizi ya waimbaji yanavyoendelea.
Tunaamini kabisa kwa waimbaji ambao tayari wameshatangazwa kuhudhuria katika tamasha hilo au kwenda kuperform katika tamasha hilo, kwa wanajipanga vizuri kuhakikisha kila mtu ataingia katika ukumbi huo wa Jubilee kwa ajili ya tamasha hilo kuwa amepata kile ambacho anakihitaji kutoka kwa waimbaji wote ambao wametangazwa.
Tamasha la kumshukuru Mungu litafanyika Christmas, ikiwa ni mrejesho kwa Watanzania baada ya kushiriki na kumaliza uchaguzi mkuu kwa amani. Steve Moyo, Star TV, Dar es